Karibuni sana kwa kutafakari neno la Mungu siku hii ya Jumamosi. Yesu anatufundisha nini kwa kupitia Injili ya leo, Mathayo sura ya 12 mstari wa 14 hadi 21. Tunaona kwamba daima wale Mafarisayo walikuwa nyuma ya Yesu, si kwa ajili ya kupata baraka yake, lakini kwa ajili ya kutafuta makosa yake. Kwa hiyo unaweza kumfuata Yesu kwa namna mbili. Moja, kwa ajili ya kutafuta yale makosa, yale kitu ambacho wewe unachoona kwamba ni ya kibaya. Lakini wewe unaweza kumfuata Yesu kwa kupata baraka. Na sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba wale ambao waliomfuata Yesu kwa moyo na imani, ndipo wao wanapata baraka kweli kweli, na Yesu anawaponya, anawasaidia watu mbalimbali. Kweli kweli ni mchungaji mwema. Lakini wale ambao waliokuwa wanamfuata Yesu wakiwa wanatafuta makosa yao, ndipo sisi tunaona kwamba wale walipokuwa wanatafuta Yesu anawapiga kwa maneno yake. Ndugu zangu, tuelewe kwamba sisi tunapoendelea kumfuata Yesu Kristo tumepaswa kuwa wanyenyekevu mbele ya Mungu kwa kujitambua kwamba mimi sina kitu wala mimi sijui chochote. Yesu ndiye ambaye aliyepaswa kutufundisha, Yesu ndiye ambaye aliyepaswa kutuelimisha, na vile vile chochote sisi tunacho kinatoka kutoka yeye Yesu Kristo mwenyewe. Ndipo tunaweza kuona kwamba Yesu pamoja na mamlaka haya yote hakutaka kufanya mabadiliko yoyote ya wale Mafarisayo ambao walikuwa na nia ya kumangamiza Yesu. Inamaanisha kwamba pamoja na mipango ya Mungu tunaona kwamba mipango ya binadamu inakwenda nyuma yake. Na sisi tunapoona kwamba kuna mafanikio katika watu ambao hawamfuati Yesu, usiwe unashangaa, usiwe unahangaika, usiwe unafikiria kwamba hapa kuna nini, kwa nini anaendelea vizuri, maendeleo yake ni mazuri. Unyamazo wake wa Yesu, usiwe unafikiri kwamba umekubalikwa na Yesu au ni kibali kilitolewa na Yesu. Kwa Yesu alikuwa anatulia, si kwa sababu wanatenda vema, lakini kwa sababu watafundishwa na Yesu mwenyewe. Tujitafakari kwamba je, mimi namfuata Yesu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata baraka tu, au kwa ajili ya kumtambua Yesu tu, au kutafuta shida mbalimbali ambazo wale wanaotembea na yeye Yesu Kristo. Tupate neema na baraka kutoka yeye Yesu Kristo, na kutakia siku njema yenye baraka tele ukiwa unamfuata Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.